Assalamu alaikum Tanzania, uhali gani? Sisi ni Mangala TV, moja ya YouTube channel pendwa kabisa ya kimichezo. Kazi yetu sisi ni kufanya wewe uenjoy na ufurahie soka, na mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza. Cha kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Pasi shaka unaelewa dunia wapi inaelekea, dirisha la usajili likiwa linazidi kuendelea mbele, mambo yakizidi pamba moto. Hii leo taarifa ambazo tunazo, taarifa ni nyingi kwelikweli, lakini moja ya taarifa ambayo inazua gumzo, moja ya taarifa ambayo inatufanya sisi tukae hapa na tuijadili, kikosi cha Young African kikiwa kimewekwa wazi, lakini jina la mchezaji mmoja limekosekana. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, raia Burkina Faso. Uongozi wa Yanga ukiwa umeweka wazi namna ambavyo wamepokea kwa masikitiko taarifa za mchezaji huyo kuomba kuondoka, na hivi tunavyosema tayari ameshakamilisha taratibu zote za usajili. Wapi anakwenda? Mimi nikwambie tu, Aziz Ki ameamua kuwavuruga wa Tanzania. Aziz Ki ameamua kuwaacha midomo wazi wa Tanzania. Kwa klabu ya Yanga ili ni pigo kwa maana Yanga bila Aziz Ki haiwezi kuenda. Hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi kabisa za kimichezo. Mimi niseme tu, huyu ni moja ya mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika viunga vya dimba la Jangwani, Stephane Aziz Ki. Ndugu yangu mchambuzi mwenzangu, tumeshasikia Stephane Aziz Ki anaondoka. Mimi bado sijajua Aziz Ki anaelekea wapi, lakini wewe yawezekana una taarifa za ndani kabisa, unaelewa Stephane Aziz Ki wapi anakwenda. Watanzania wanahitaji kujua mchezaji huyu uelekeo wake ukoje na kwa nini anatoka Yanga anakwenda katika timu nyingine. Karibu.
Kwanza ndugu mtangazaji, nishukuru nafasi kunipa ya kuchambua soka. Meza nikasema Aziz Ki kaamua kuondoka klabu ya Yanga na kwenda kujiunga kwenye klabu ya Simba Sports Club kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club msimu ulioisha hawajafanya vizuri, na tajiri Mo Dewji, tajiri wa heshima, kaamua kurudi kwenye klabu yake na kuja kuanza tena upya kuitengeneza timu ili timu ingie kwenye ushindani mkubwa. Tunafahamu Mo ana pesa nyingi, pia ana uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote kwa hapa Afrika yetu, na amekuja, amerudi kutoka nje huko kufanya biashara zake, amekuja kwenye klabu yake, kaamua kuishikia mwenyewe, kuongoza msukani wa klabu ya Simba Sports Club, na moja kwa moja amegonga hodi mpaka viunga vya Jangwani. Young Africans amekwenda kazungumza na wakala wa Stephane Aziz Ki, meneja wa Aziz Ki kashazungumza naye na wamemalizana. Pia mchezaji mwenyewe kashaizia na wamekubaliana kwa usajili wa bilioni 1. Bilioni 1 Mo Dewji kaamua kuitoa kwa ajili ya Stephane Aziz Ki kuingia katika viwanja vya Simba Sports Club ili kwenda kujiunga na wachezaji wenzie kuanza kufanya mazoezi kwa pamoja na kujiandaa kwa msimu unaokuja.
Okay, wewe ukuona ama ukuhisi klabu ya Yanga ilitakiwa kupaswa kumlipa Stephane Aziz Ki kwa maana hiyo bilioni 1. Kwa nini Yanga wao wasingekaa na kusema tumuongezee kiwango chake cha mshahara ili tu asiondoke, kwa maana kwamba huyu ni mchezaji ambaye mwenye kaliba na uwezo wa hali ya juu. Tegemezi la Watanzania wana Yanga lipo kwa Stephane Aziz Ki kuelekea michuano ya kimataifa.
Mimi nadhani kwanza viongozi wa Yanga mimi naweza nikawalaumu cha kwanza, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa bado anakuja, pia bado anakuja, na ukitazama Aziz Ki bado ni kijana mdogo sana, umri wake bado unaruhusu kukaa kwenye soka hata miaka 10 mbele. Sasa hapo utakuja kuchukua kitu kimoja na kuangalia kwamba kumbe ni mchezaji ambaye kwa bado kaliba yake ya soka bado ilikuwa ni kubwa na ni ya muda mrefu. Yanga wameshindwa viongozi kumuongeza mshahara na wameshindwa kukaa chini wakazungumza vizuri kwamba tunafanyaje ili tukuongeze mshahara.
Yanga mi nawalaumu sana viongozi wa Yanga na walaumu kuanzia rais mpaka makamu, kwa sababu wao ndio walikuwa na uwezo wa kumbakiza mchezaji, wao ndio wana uwezo wa kuongea na bodi nzima ya Yanga wakazungumza nao na kwamba tunafanyaje, huyu mchezaji anahitaji kuongezewa mshahara kiasi kadhaa, inabidi tumuongeze ili aendelee kudumu kwenye klabu yetu, lakini wao wamedharau na wamekaidi hicho kitu. So kumbe Simba Sports Club alikuwa tu kishatega mitego yake na Mo Dewji fedha ndio imefanya kwenda kumnyakua mchezaji huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa ndio inaongea, na ukitazama Yanga wenyewe wamemdharau Aziz Ki kwa sababu, na tukiangalia kwa mashindano ambayo yanakuja mbele yao Yanga wanaenda kuingia kwenye mfumo ambao utakuwa mbovu, kwa sababu Aziz Ki ndio kama ilikuwa kama ufunguo wao kutokana na jina lake kwanza ni Ki, alafu tukiangalia bado ni ufunguo wa timu. Mechi ngumu kashaziamua, game ngumu kaziamua. So unapokuja kumkosa mchezaji kama huyu hapo mwenye kaliba kubwa ya mpira ambaye ana uwezo mkubwa, maana yake unategemea nini? Timu yako itaenda kuvurugika. Yanga mimi nawalaumu sana kumtoa mchezaji kama huyu hapo.
Okay, labda wewe unawaambia nini wana Yanga sasa hivi wanapaswa wakifanye, ukiwa kama shabiki wa soka na mtaalamu wa mpira? Kuondoka kwa Aziz Ki, Yanga wapate somo gani na nini wanaweza kukifanya ili kuziba pengo la Stephane Aziz Ki?
Nadhani kuziba pengo la Stephane Aziz Ki kwa sasa ni vigumu, kwa sababu Aziz Ki amekuja, huu ni msimu wa pili, ndio alikuwa anaenda msimu wa tatu. Na mchezaji kama inavyojulikana, akija msimu wa kwanza lazima asionyeshe kiwango kilicho bora. Lazima misimu miwili au mmoja na sehemu ndo aanze kuonesha uwezo. Tumeona Aziz Ki msimu wa kwanza amekuja kuonesha uwezo uliokuwa mkubwa kiasi vile. Msimu huu umekuja kaonyesha uwezo mkubwa. Sasa unakuja kuleta unakuja kumuondoa mchezaji ambaye kashaingia kwenye fomu ili aisaidie timu yako, na muondoa ulete tena mwingine. Unachotegemea nini? Atakuja tena huyo mwingine naye atakaa miaka miwili mitatu au mwaka mmoja na sehemu ndo aingie tena kwenye mfumo huo. Muda klabu zingine zinafanya vizuri. Mimi nawalaumu Yanga kwa sababu msimu unaokuja kwa ni msimu mgumu sana kwao. Tukiangalia kimataifa bado kuna wana game ngumu za kimataifa, na pia ukiangalia kwenye ligi timu zinajipanga msimu unaokuja. Black Stars, Singida Black Stars ukiangalia wanajipanga, Singida Fountain Gate ukiangalia nao wanajipanga, Coastal Union, Namungo, Simba, Azam wote wanajipanga kwa sababu ya msimu unaokuja. Sasa unapokuja kuondoa ufunguo wako wa klabu yalikuwa bado hujapata ufunguo mwingine, pale unakuwa unabomoa timu, haujengi timu. Msimu unaokuja Yanga kwa utakuwa ni mgumu sana, mimi naona.
Watamisi kwa kipi mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ameitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa mpaka ligi inatamatika ya NBC Premier League? Stephane Aziz Ki ameongoza kwa magoli takriban mabao 21 akifuatiwa na Faisal Salum ambaye ana magoli takriban 18. Yanga nini wanakwenda kukimisi zaidi kwa mchezaji huyu?
Kwanza Yanga watakimisi kwa sababu ni kiungo ambaye ni mpambanaji, kiungo mshambuliaji. Hata ukimweka pembeni, winga ya pembeni anakupa kitu kizuri bado. Utakuja kuangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kiasi gani. Ni vigumu sana kiungo kuchukua ufungaji bora. Ni vigumu sana kiungo kuchukua kiatu cha ligi kama mfungaji bora au kama mchezaji bora, kwa sababu ukiangalia wengi sana wanachukua ni ma striker au ma forward tunasema ndio wanachukua sana hivyo viatu. Sasa msimu huu amechukua Aziz Ki ambaye jukumu la kufunga sio lake, ni jukumu la Gwede au la Clement Mzize, lakini anachukua yeye. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anapambana kwa jasho na damu kwa ajili ya timu yake, ili timu yake ipate ushindi, timu yake iweze kupata pointi tatu. Sasa anaondoka, na anapoondoka unakuja kumleta nani ambaye atakuja kupambana kama yeye? Mimi nadhani Yanga bado hawajafikiria mbali, hawajawaza mbali, na wanaenda kumpa Simba faida kwa sababu Simba tayari yupo kwenye mvurugano na anaanza kujenga timu mapema. Tumeangalia Simba hata kabla ya msimu kuisha kaanza kufanya usajili mzuri na kaanza kuleta majina makubwa. Mo Dewji kairudia timu yake. Kwa nini? Kwa sababu Simba anataka atengeneze timu nyingine ambayo itakuwa ni ya ushindani misimu mbele ambayo inakuja au msimu unaokuja mbele na mingineo mbele huko ambayo inakuja, ili kwa ajili ya kufanya vizuri. Sasa Yanga yeye anakuja kubomoa timu, hapo ndio anakuja kutoka kwenye ushindani kabisa.
Mwalimu wa Yanga Miguel Gamondi yeye alikuwa akimhitaji Stephane Aziz Ki, lakini mabosi wameshindwa kumwongezea fungu. Matarajio ya mwalimu yanakuwaje katika msimu ujao kwa kumkosa mchezaji huyu?
Hapo ndipo utakuja kuona mwalimu alikuwa na miss. Mwalimu atakuja kumiss na mwalimu alikuwa anahitaji sana baki na Stephane Aziz Ki kwa sababu mwalimu yeye ndo amekaa na mchezaji, pia akashajua mchezaji huyu nikikaa naye kuna kitu nitakipata kwake na kuna faida ataniletea kwenye timu yangu. Na mwalimu anapokuambia nibakizie huyu, niondolee huyu, inabidi umsikilize kwa sababu yeye ndo anakuwa na wachezaji muda mwingi sana kwenye mazoezi, muda wa kukaa kupumzika na wachezaji anakuwa nao, hata kwenye sehemu zingine za kawaida anakuwa na wachezaji. Sasa anaondoka mchezaji ambaye anamhitaji mwalimu. Nyie kama viongozi, nyie kama klabu mnaamua kukaidi kauli ya mwalimu, mnamuuza mchezaji kwa sababu mwalimu hana maana tena, na mwalimu yeye ndo anamhitaji mchezaji. Kwa sababu gani? Mwalimu anataka afanye kazi na Aziz Ki ili timu yake isogee mbele. Mimi naona Gamondi atakuja kumlaumu kwa baadaye, kwa sababu Gamondi plani yake ilikuwa ni Aziz Ki, labda afanye usajili mwingine tena kuingiza majina mengine ili aboreshe timu. Sasa anaondoka Aziz Ki pale tayari unakuwa ushamtoa kwenye mfumo, na hata akija kufanya vibaya msimu unaokuja usimlaumu.
Upande wa Simba tunaona tayari wameshampokea mchezaji huyu, tutegemee makubwa yapi wakiwa na Stephane Aziz Ki katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi ambayo itakuwa ikiendelea pamoja na mashindano mengine ya CRDB Federation Cup, Mapinduzi Cup na mengineyo.
Kwanza Simba tuseme, mimi nasema kwamba wamepata dodo na wamepata mchezaji mzuri sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekaa Tanzania miaka 2, nasema kaishia usoma upepo wa Tanzania na ameshajua mfumo wa Tanzania ulivyokaa. So hii misimu ambayo inakuja mbele yake hii, yani kama anafanya ni kama njia tu ya kupita, kwa sababu tayari kishajua ili soka la Tanzania ufanye vizuri inabidi utembee na hichi na hichi, na tumeona hivyo msimu wa kwanza amekuja kufanya vizuri, msimu wa pili kafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee msimu unaokuja huu wa tatu kwake utakuwa ni msimu mzuri sana, na Simba Sports Club watanufaika kwa sababu tukiangalia kimataifa tayari Aziz Ki ana experience ya kimataifa, uzoefu upo, na pia anajua game za kimataifa zinaamuliwa vipi. Nadhani ishafanya hivyo kuamulia hata Yanga game yao ya shirikisho ishawahi kuamua akiwa kule Uarabuni Tunisia walifanya, na huyu hapa utakuja kuona kwamba tayari anajua soka la kimataifa, na kwa Simba wenyewe tayari wameshazoea soka la kimataifa na wana uzoefu kimataifa, na wanapokuwa na Aziz Ki pia na uzoefu, kwa hiyo watapata kitu kizuri zaidi na watafanya vizuri kwenye klabu.
Mtazamo wako ukoje? Aziz Ki aongezewe nani katika klabu ya Simba ili afanye vizuri zaidi? Kumbukwe alipokuwa Yanga kulikuwa na watu wenye majina lukuki kama Maxi Nzengeli, Pacome na wengineo ambao walikuwa na uwezo wa kumlisha yeye akafanya vizuri zaidi. Kwa upande wa Simba, nani anaweza kufiti na Stephane Aziz Ki ama kipi kiongezwe ili aweze kufanya vizuri zaidi kiufundi?
Mimi nadhani kwa Simba pale cha kuongezwa, kama Stephane Aziz Ki anakuja kwa sababu ni kiungo, na Simba wangetafuta forward ambaye atakuwa anasaidizana na Stephane Aziz Ki, na wakipata striker ambaye atakuwa ni mzuri, labda mfano wakiweza kulifikia dili la Fiston Kalala Mayele au Manzoki, endapo kama watakuwa na uwezo wa kumchukua mchezaji Manzoki au Mayele pale, Simba watakuwa wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu ni wachezaji ambao watakupa kitu kizuri kwenye nafasi mbili, atakupa zote mbili au atakupa moja, na akiwepo na mchezaji mwingine kama Faisali wakisaidizana pale, mimi naamini Simba akitengeneza hivyo klabu yake na wakifanya hivyo kama mimi nilivyotoa hayo maoni, na naamini watafanya vizuri na watafika mbali.
Kwa namna ya kipekee unahisi mchezaji huyu Stephane Aziz Ki anaweza kuingia katika mfumo wa timu ya Simba? Kwa maana kwamba tunajua kila timu ina mfumo wake. Yanga wanatumia mfumo wa spidi kwa maana kwamba ukipata mpira ukiekewa unafungua kwa kukimbia, lakini Simba tumeona mara kadhaa wao wakiwa wanakwenda kwa chenga nyingi mpaka kusogea katika eneo la tukio. Je, Aziz Ki anaweza kwenda kumudu mfumo wa Simba au ndio kwenda kuua kipaji chake?
Mimi naona mfumo wa Aziz Ki wa mpira unaendana na mfumo wa Simba, na hata tukiangalia kipindi Aziz Ki anakuja Tanzania, alipoanza Yanga alikuwa anatembea na zile pasi za kutanguliza, lakini bado Wanayanga au wachezaji wenzao wa kumuelewa bado kwamba anakihitaji kitu gani. Na mfumo wa Simba upo hivyo. Mfumo wa Simba tukiangalia ni mfumo ambao mpira unakuwa chini muda mwingi, wanapiga sana pasi chini, pasi za kutangulia zinakuwa nyingi, hawakimbii. Na kwa mfumo wa Stephane Aziz Ki waga ni mtu ambaye akimbia, apende kukimbia, ni mtu ambaye anapenda kupiga chenga, anatoa pasi, anapiga chenga, anatoa pasi. Na mfumo wa Simba ndivyo ulivyo. So kwa Yanga kama aliweza kutembea na mfumo wa mbio, mfumo wa counter attack kwenye klabu ya Yanga, ilikuwa yeye sio mfumo wake na ametembea nao vizuri akaumudu. So mimi naamini hata kwa klabu ya Simba akiingia kwenye mfumo ataumudu vile vile na atafanya vizuri zaidi.
Ukiambiwa uchague kati ya Aziz Ki ama Pacome mmojawapo, wewe kwa upande wako yupi unampa kipaumbele katika hao?
Mimi nitamchukua Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuofa vitu vingi. Ni mchezaji ambaye atakupa mpira wa juu, atakuonyesha uwezo, na mpira wa chini atakuonyesha uwezo. So kwa Pacome yeye atakupa mpira ambao wa chini atakupa vizuri, lakini juu haipo vizuri sana. Kwa sababu gani? Aziz Ki hata kama akiwa kama winga anakuonyesha uwezo ambao ni mzuri. Atatembea kama winga, atapangua beki, atafunga. Ila Pacome hana uwezo wa kumzidi Aziz Ki, wala sio bora kama Aziz Ki. So Aziz Ki bado atakuwa bora kuliko Pacome Zouzoua, kwa sababu tukiangalia Pacome Zouzoua ni mtu ambaye yuko vizuri, lakini kwa Aziz Ki ni vizuri zaidi kwa Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki tayari ni mkubwa kwa Pacome Zouzoua kwa uwezo wake. So
Okay, ukiangalia namna ambavyo sasa hivi Simba inafanya maboresho ya timu yao, unahisi kwa msimu ujao inaweza kutoa taji la NBC Premier League wakiwa na Stephane Aziz Ki?
Na mnaamini hivyo watafanya vizuri, watachukua taji endapo lakini wakijipanga na wao pia vizuri, wakaongeza majina mengine mapya, wakaingiza majina ambayo yatakuwa yana uwezo wa kujituma uwanjani, akiwepo na Stephane Aziz Ki, naamini watafanya vizuri pia, hata taji la ligi kuu watabeba na mengineo watachukua.
Okay, namna ambavyo Simba ilivyo, kocha gani anaweza kunukia nukia pale? Juma Mgunda anaweza akarudi?
Juma Mgunda jina bado lipo, jina bado lipo la Juma Mgunda. Tukiangalia bado wanampa nafasi ya kuwa kocha mkuu, lakini kwa tetesi zilizopo kuna kocha tayari kashapatikana. Ngoja tusubiri kocha ambaye kashapatikana. Wanasema wao kama viongozi wa Simba kwamba kuna jina linakuja la kocha msimu huu jingine, so acha tuwasubirie wenyewe ndio watakaoamua viongozi.
Okay, Simba maeneo gani wanaweza kuyarekebisha ili wawe beta zaidi timu yao? Muunganiko waweke wapi haswa? Kumbuke Inonga Baka ameondoka, pia kulikuwa na tetesi za kumsajili Alawi kutoka Coastal Union, lakini mambo yanaonekana kama kuna sitofahamu hivi, ikoje?
Kwa Lawi bado, kwa sababu ukiangalia Simba wanakuambia walitoa hela wakasubiri mchezaji atoke kwenye timu ya taifa waje wamfanyie vipimo, lakini kipindi bado anasubiri mchezaji aje wamfanyie kipimo ndio wamalize hela, kwa sababu alikuwa ashatumia hela nusu tayari kwenye klabu ya Coastal Union. Na Coastal kabla ya hajafika mchezaji kutoka timu ya taifa, Coastal ikapata dili jingine nono kutoka Ubelgiji kama sikosei, litoka dili nono kutoka Ubelgiji. Coastal akawa tena akamrudishia Simba pesa yake, akadili na ile dili jingine. So ngoja tu tusubiri, kwa sababu bado haijajulikana mpaka sasa hivi kwamba Lawi anaenda Ubelgiji au atabaki Tanzania. Acha tusubiri.
Okay, Lawi anakwenda Ubelgiji au anabaki Tanzania? Hizi ni heka heka za usajili ndugu yangu. Kwa kumalizia kwa haraka haraka, Yanga nini wakifanye kudhibiti wachezaji wao wingi? Wimbi kubwa la wachezaji wanadai kuondoka katika timu hiyo.
Yanga cha msingi tu angekaa chini na wachezaji wao ambao kwa sasa ni kama maplayer wao wazuri, ma key player wao, na tukianzia kwa Pacome, akija kwa Maxi na wengineo, wangekaa nao chini wakazungumza nao kistaarabu, kwa sababu tukiangalia hata Diarra bado anahekaeka, Pacome pia naye anahekaeka za kuondoka, bado kuna sintofahamu nyingi. So mimi nilikuwa natamani au kuambia kitu, angekaa chini na wachezaji wakashauriana, kama kuna uhitaji wa kuongezea hela basi waongeze hela ili wazidi kufanya vizuri kwenye klabu yao.
Okay, kama kuna uhitaji wa kuwaongezea hela waongezee hela ili waweze kufanya vizuri kwenye club zao. Hii ni moja tu Mangalatv, ambapo kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy soka ama mpira wa miguu. Endelea kuwa nasi Muda wote.